Uaminifu wako hujawahi kunyamaza kwa ajili ya kila anayekukimbilia. Uaminifu wako haujawahi kuacha kuzungumza kwa kila aliyekufanya kuwa tegemeo lake. Uaminifu wako haujawahi kunyamaza juu ya nafsi yenye uhitaji na juu ya nafsi yenye kiu na nguvu ya kukufanyia ibada. Wewe ni Mungu ambaye siku zote neema yako haijawahi kupunguka, kwa sababu ulituambia tunapokusanyika wawili zaidi ya neema yako na utukufu wako hauko mbali katika hilo. Na sisi tumekusanyika kwa namna ulivyotujalia siku hii ya leo. Neema yako isituache, hata kama haki haiwezi katuruhusu mbele ya uso wako, lakini uliamua kuiachilia damu yako ya rehema isinyamaze kwa ajili ya tulioko hapa na unaotufuatilia live popote walipo duniani, katika jina la Yesu, amen. Biblia inatuinsist
The Bible insists
ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe
that may you be successful in all things, all things, and be in good health.
katika mambo yako yote na kuwa na afya. Ninaomba mtumishi wa Mungu tusomee huo mstari.
Let us read that verse.
Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe.
I pray that all may go well.
Biblia inaposema mpenzi,
When the Bible says beloved,
hii ni lugha inaonyesha uhusiano.
it is a language that's
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, hii ni lugha inaonyesha uhusiano.
this language shows relationship.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika waraka huu maandiko yanasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe.
Praise the Lord. Beloved, I pray that all may go well.
Maana yake ni lugha ya kiuhusiano,
It is a relational language.
na katika lugha hii ya kiuhusiano
And within this relational language,
kuna kitu cha kipekee ambacho kinaonyeshwa.
there is something unique that is shown here.
Mpenzi, uhusiano upo.
Beloved, there's relationship here.
Naomba.
I pray.
Maana yake anamwombea mpenzi
It means he's praying for his beloved,
ambaye yuko naye kwenye uhusiano.
with whom he is in a relationship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini huyo mpenzi
But this beloved,
ambaye ni mzee Gayo,
who is Mr. Gayo,
ambaye alikuwa na ukarimu sana.
who was very close,
Kwa hiyo katika baraka mojawapo
so among one of the blessings
ambayo anatamkiwa,
that he is spoken to,
anaambiwa mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako, katika mambo yote,
he's told, I pray that you may prosper
na kuwa na afya yako
and be in health,
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
even as your soul prospers.
Sasa ukisoma, ukitaka kuelewa vizuri andiko hili,
When you want to understand this verse well,
usianzie mpenzi,
don't begin with beloved.
anzia kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Begin as your soul prospers.
Maana yake kuna condition ambayo inawekwa
That means there's a condition that is placed there,
ya kwamba nilichokutamkia ya kwamba ninakuombea uweze kufanikiwa.
that what I've declared to you, that I am praying for you, that you may prosper.
Sasa ili ufanikiwe,
In order for you to prosper,
lazima roho yako ifanikiwe.
your soul must also prosper.
Sasa roho yako itafanikiwa vipi?
So how will your soul prosper?
Maana yake lazima roho yako iwe na ukuaji.
That means your soul must have growth.
Na hiyo roho yako ina ukuaji upi?
And what growth is that?
Ni kwa habari ya uhusiano wako na huyu ninayemwomba akufanikishe.
It is regarding your relationship with the one I'm praying to.
Kwa hiyo kadiri uhusiano wako utakavyoongezeka na huyu ninayekuombea akufanikishe, ndivyo utakavyoona baraka zake zikikupa mafanikio.
So the greater your relationship with the one that I'm praying to is the more that you'll see the blessings giving you success.
Let me come again. Ngoja nirudi tena.
Let me repeat again.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote.
Beloved, I pray that you may prosper in all things.
It is God culture, ni tamaduni ya Mungu.
It is God's culture.
Na tamaduni ya Mungu waga ni sheria.
And God's culture is law.
Sheria ya Mungu ya asili, ya asili.
God's law of nature. Of nature.
Ni lazima pawepo na uhusiano kati yake yeye na anayembariki.
There must be a relationship between him and the one he's blessing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Tutoke kwenye ile culture
Let's get out of that culture
iliyozoeleka ya kwamba walio deep sana, warokore, hawafanikiwi.
that we've been used to. That the ones who are very deep, the ones who are saved, they don't succeed.
Wakati naokoka, lugha mojawapo niliambiwa,
While I was born again, one of the things I heard, you are finished.
umeisha. Umeisha.
You are finished.
Wangapi walishawaambiwa hivyo, umeisha?
How many have heard that before?
Kuwa na ujasiri bwana. Me, I'm so proud with my God. So you have to be proud. You have to be proud with your God.
Lazima ujivunie Mungu wako.
Nikaambiwa umeisha.
I was told you were finished.
Nilipoambiwa umeisha, na hata maandiko siyajui vizuri, nyimbo zenyewe za kuabudu sijui vizuri, lakini na mimi kuna saa nikikaa nikiangalia
When I was told you're finished, and I don't know the word well, I didn't even know worship songs. But there's a time when I look, I saw, yes, I'm finished.
naona kweli nitaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikaona kweli nitaisha.
I saw that, yes, I will be finished.
Kwa sababu kwenye kila fellowship ya maombi nikienda kwenye wana maombi,
So in every prayer and fellowship,
I don't smell prosperity.
sinuki fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kila nikienda ninaona wana accuse tu watu ambao hawajaokoka.
Every time I go, I would just accuse the one.
Wanawastaki tu watu ambao hawajaokoka.
They're just accusing them.
They don't deal na issue zao.
Hawashughulikii mambo yao.
Nikasema nitaisha.
I said, I'll be finished.
Lakini nilipokuja kusoma neno hili ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe, alafu mwishoni kiini cha neno kinaanzia hapo, kama roho yako ifanikiwavyo.
But when I read this word, that beloved, I pray you prosper. And in the end, the key of the word begins here. As your soul prospers.
Kwa hiyo ili nifanikiwe, kumbuka hauwezi ukaenda ATM ukatoa hela ambayo hauna.
So in order for me to succeed, remember, you cannot go to the ATM and withdraw money you don't have.
Hapa nikwambie ATM yako ijae mapesa.
I will not tell you, may your ATM be filled with money.
Sema amina. Let me be honest.
Wacha niwe mkweli.
Naposema Mungu ajaze baraka zako, maana yake ni Mungu aende kwenye kiini cha uhusiano wake na yeye, alafu Mungu aende kwenye channel, kwenye njia ambazo anazitumia kukubariki.
When I say may God fill your blessings, it means may God go to the source of your relationship and go to the channel and the path that he uses.
Ndio hela itakaa kwenye account. Ukienda ATM ukibonyeza vile papa hapa mzigo unatema.
So money will enter and then it will come out of the ATM.
And don't sleep at home.
Na usilale nyumbani.
Kila mtu ana njia yake ya kubarikiwa.
Everyone has their path of blessing.
Kila mtu ana njia yake ya kubarikiwa.
Everyone has their path of blessing.
Kwa hiyo nilivyoambiwa nimeisha, nikarudi kwenye ile andiko linalosema mpenzi, naomba ufanikiwe.
So I return to this verse that says, beloved, I pray that you prosper.
Sasa anaposema naomba ufanikiwe, anasema na uwe na afya.
When he says, I pray that you'll prosper and may be in good health.
Lakini huku kufanikiwa ni katika mambo yote, si katika mambo nusu nusu, ni katika mambo yenye utoshelevu, sio katika mambo yenye upungufu, ni katika mambo ambayo ni 100% chini ya 100 kwa 100, 100%.
But this prosperity is in all things, not only in half. It is in all things, not in lacking, but it is 100% prosperity.
Kadiri mwanadamu
The more that man
anavyorudi kwenye nafasi ya uhusiano wake na Mungu,
goes back to his relationship with God,
ndivyo Mungu anaachilia baraka.
is the more that God releases blessing.
Kwa hiyo walivyoniambia nitaisha, nikalisoma hili neno.
So when he said, I'll be finished, I read this verse.
Alafu nilipolisoma hili neno, baada ya miaka hali haibadiliki.
And when I read this verse, after years things don't change, is when I went to the book,
Ndipo nikaenda kwenye kitabu cha mwisho kabla ya kitabu cha Agano Jipya.
the one before beginning the New Testament,
Ni kitabu gani nakijua hicho?
Malachi.
Fungua sura ya mwisho, Malaki.
Open the last chapter of Malachi.
Malaki 3:13.
Malachi chapter 3, verse 13.
Biblia inasema,
The Bible says,
maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Wamesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo? Maana yake amri, sheria. Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi, maana yake ni kwa kuomba kwa mzigo, kwa machozi mbele za nani? Mungu wa majeshi. Na sasa twasema wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Nasoma hili andiko kipindi hicho,
I'm reading this verse back then.
wiki kuisha na buku mbili mfukoni, the miracle.
At the end of the week, I have 2,000 shillings in my pocket.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu nikaja mstari wa 16.
And I went to verse 16.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Na ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye mtumikiaye Mungu na asiyemtumikia Mungu. Mpenzi,
Beloved,
ninaomba ufanikiwe, lakini huku kuna kitu cha kumcha Mungu.
I pray that you prosper. But there is something of serving God.
Kuna kitu cha kumcha Mungu, ya kwamba uhusiano wako wa kumcha Mungu ndio ambao utaweza kuku-identify na kukutofautisha katika eneo la mafanikio.
There is something of fearing God. That your relationship with God is the one that can identify you and differentiate you in your area of success.
Lakini sisi wacha Mungu,
But us who fear the Lord,
mafanikio yanatakiwa yawe ni matokeo ya baraka, kwa sababu anayefanikiwa ni rahisi akaanguka tena, lakini aliye na vazi la baraka
success should be a result of blessings, because one who prospers can easily fall. But the one with a garment of blessing
hawezi akaanguka.
cannot fall.
Wangapi wanaelewa mpaka hapo? I'm taking you somewhere. Kuna mahali nakupeleka. Mpenzi, naomba ufanikiwe
Beloved, I pray that you may prosper
katika mambo yako yote,
in all things
lakini uwe na afya.
and be in good health.
Lakini kiini cha mafanikio ni baraka zangu, na ili upate baraka ni mahusiano.
But the source of your prosperity is my blessing. And relationship brings the blessing.
Ndio maana ameanza na neno mpenzi.
That's why he said, beloved,
Mwambie jirani yako, ili upate baraka
in order to get blessings,
ni lazima pawepo na mahusiano.
there must be a relationship.
Ukienda kwenye Malaki unakuta hawa watu,
When you go to Malachi, you'll find the people.
Biblia inawaeleza walikuwa ni wacha Mungu, lakini ilifika mahali wakapigika.
The Bible says they feared the Lord. But it reached a point they were beaten down.
Alafu walipopigika katika hali waliokuwa nayo, wanaanza kujilinganisha.
And when they were beaten down in the situation, they began to compare themselves.
Na ni tabia sisi wanadamu kujilinganisha na mwenzako.
And it's our habit as humans to compare yourself to another.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi marafiki zangu wengi ni wazee wazee.
Many of my friends are elderly people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kuna siri ya kukaa na marafiki wazee.
And there's a secret of sitting with elders.
Hawana baya,
They don't have any evil.
hawana chuki,
They don't have bitterness.
hawana wivu.
They don't have jealousy.
Kwa hiyo Na marafiki na wazee mnakunywa kikombe chenu cha cappuccino, mnaongea mawili matatu, alafu kuna kitu ambacho unajifunza and then you go.
So there's a place you drink your cappuccino and you speak a few things, and there's something that you learn.
Haimaanishi sina marafiki wa umri wangu, ninao,
It doesn't mean I don't have people my age, but a head full of gray hair, the one who's seen the sun before this,
lakini kichwa chenye mvi aliyetangulia kuliona jua ameliona. Anaweza kukwambia subiria, Mungu bado ana haja na wewe, Mungu bado ana mpango na wewe.
they can tell you, wait, God has a plan.
Lakini wa umri wako anaweza kukwambia mimi mwenzako nilitengeneza deal ya ofisini nikapiga hivi hivi hivi, mambo yakanyoka.
But a fellow of your age can tell you, I made fast deals and things went.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote anayefundishwa wizi ndo anakamatwa haraka.
The one who's taught to steal is the one who's caught fast.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa waliomfuata Mungu walikuwa ni very junior.
Praise the Lord. So the ones who went and followed God, they were very young.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walikuwa ni very junior, wanamfuata Mungu, lakini ndani yao wanampenda Mungu, wanampenda Mungu, na Mungu hana baya kwao.
They are following God, but inside of them, they love God. They love God. And God has no bad to them.
Mungu ana uzuri kwao, kwa sababu Mungu ndio mzee wa siku.
God has good to them because He is the Ancient of Days.
Biblia inaniambia walienda kwa ajili ya kunungunika, kwa ajili ya kulalamika ya kwamba mpaka lini?
The Bible tells me they went to grumble in order to complain. Until when?
Maana yake ni lazima walijilinganisha na watu wanaowazunguka.
That means they compared themselves.
Na siku zote tunajipima kwa watu wanaotuzunguka.
And we always compare ourselves to those around.
If you want to die poor, jilinganishe na anayekuzunguka.
Kama unataka kufa maskini, compare yourself to those around.
But if you want to die ukiwa someone, usijilinganishe na yoyote.
Kama unataka kufa ukiwa mtu, do not compare yourself.
Nenda katika uhusiano wako na Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua ya kwamba alitumia madini gani kukutengeneza na portion yako ikoje.
Walk with your relationship.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wameshajilinganisha, wameshatoka na hukumu kwenye mioyo yao, na hukumu walionayo kwa Mungu ni ya kwamba mbona hawa
Praise the Lord. So they have compared themselves. They've come up with judgment in their heart. And the judgment they went is that how come they
ambao hata wajui kufunga kavu.
who don't know how to fast,
Sikiliza, kufunga kavu ni wajibu wako, kuomba ni wajibu wako, kumuinulia Mungu ibada ni wajibu wako.
dry fasting is your responsibility. Praying is your responsibility. Lifting up worship is your responsibility.
Kwa hiyo hawa wanarudi kwa Yehova.
So they go back to Jehovah.
Wanaporudi kwa Yehova, wanamwambia Yehova, mbona hujajifunua kwetu?
When they return to Jehovah, they tell him, Jehovah, why didn't you reveal yourself?
Mbona wale ambao maisha yao hayana uhusiano,
How come those who don't have a relationship with you, how come they
mbona wao wanafanikiwa sana?
are succeeding?
Mwambie jirani yako, mchungaji anatupeleka mahali.
Tell your neighbor.
Kwa hiyo hawa wanajilinganisha, mbona wale hawafunge, wanapandishwa vyeo maofisini?
So they are comparing themselves. How come they don't fast and they're promoted?
Mbona wale hivi wanainuka?
How come they're like this and they're lifted?
Mbona yule mwenzako yuko hivi, lakini amelipiwa mahali mwezi jana na mwezi unaokuja anafunga ndoa?
How come this one is like this? But they just had their dowry paid. And next month, they're getting married.
Mbona mwenzako hivi ameingia reba, ametoka salama?
How come he's like this? And he came out of labor safely.
Siku zote uchaji kwa Mungu una gharama.
Fearing God has a cost.
Siku zote uhusiano na Mungu una gharama.
A relationship with God has a price to pay.
Sasa kwa Mungu,
With God,
ukiona anafanya kitu ambacho ni very fast,
when you see him doing something very fast,
ninalinganisha na msemo wa Waswahili wa Pwani wanaosema usione vyaelea,
I'll compare it to a saying that says, don't see them floating. No.
jua vimetengenezwa, sio? Ukiona Mungu anaachilia kitu very quick kwa mtu, kama Mungu iko kitu hakikuanza kwa wazazi wake,
When you see God release something fast, if it didn't begin with the parents
kikawa kinasubiria baraka kwa uzao, basi iko kitu huyu mtu amekitengeneza.
and he was waiting for generational blessing, that means he created this thing.
Narudia tena,
I'll repeat.
uhusiano na Mungu
Your relationship with God ni safari.
itejane. Tuko kwenye kipindi ambacho tuna maisha ya depression,
We're in a time where there's a life of depression and frustrations
frustration, kwa sababu dunia inageuka
because the world is turning and there are many needs.
na mahitaji ni mengi. Hawa watu wakiwa wanamalizia kile kipindi ambacho dunia iliingia kwenye dark period
These people, when they're ending the time when the world entered a dark period, until Jesus was born,
mpaka Yesu anapokuja kuzaliwa, walikuwa wanamcha Mungu, Kwa hiyo uhusiano wao na Mungu wanaanza kulinganisha na mazingira ya dunia.
They feared God. So their relationship with God, they begin to compare with the situation of the world.
Dunia ikawapa msongamano wa mawazo.
The world gave them depression.
Dunia ikawapa msongamano wa mawazo.
The world gave them depression.
Wanafika mahali wanaambia Mungu, mbona sisi ambao tunakutumikia, mbona maisha yetu yako hivi?
They tell God, how come we who are serving you, how come our lives are like this?
Mbona hali zetu ziko hivi?
How come our situation is like this?
Alafu sisi tunaokuja kwako kwa huzuni, maana yake sisi tunaokuinulia ibada kwa machozi, tunaokuomba kwa machozi, mbona maisha yetu hayana kielelezo?
And those who come with mourning, and those who lift up worship and pray in tears, how come our lives?
Kielelezo ambacho tunacho ni kipi?
What is the evidence that we have?
Anaomba sana yule, anafunga sana yule, ndio kielelezo.
Yes, he prays a lot and he fasts a lot. That is the evidence.
Lakini when it comes kwa vitu ambavyo vinasikika nje, havipo.
But when it comes to tangible things, they are non-existent.
Wanarudi kwa Mungu wao,
They return to their God.
wanarudi kwa Mungu wao.
They return to their God.
Maana yake walikuwa wanarudi kwenda kuabort uhusiano wao na Mungu, wanaenda kuua uhusiano wao na Mungu.
It means they went back to abort their relationship with God. They're going to kill their relationship with God.
Kuna nyimbo moja wakati tunaokoka miaka ile tulikuwa tunaimba, lakini sasa hivi siimbi tena.
There's one song that we used to sing that I no longer sing.
Hata nikiona kanisani wanaimba waga nawasimamisha, naambia don't sing this song.
Even if I see them, I tell them not to sing.
Tambalale, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna. Wewe nani kakwambia?
Who told you that?
Nani kakwambia? Kwa hiyo hawa walifikiri ni tambalale.
So they thought it was flat ground.
Mungu anachokifanya, kadri unavyoongeza uhusiano, ni lazima akutengenezee kinga,
What God is doing, the more you increase your relationship, He must create protection.
na kinga haitengenezwi kwa haraka.
And protection doesn't come fast.
Ni sawa na kinga ya mwili wa mwanadamu, waga inachukua muda.
It's as if a body's immunity, it creates time.
Ndio maana mtoto mdogo akizaliwa lazima apate kinga, lakini huwezi kumbeba mtoto mdogo na nunukia manukato,
That's why a child must get immunization. But you cannot carry a baby with perfume
kwa sababu kinga yake inakuwa haijaimarika bado.
because his immunity is weak.
Kwa hiyo tunapoenda kutafuta uhusiano na yeye, na yeye lazima tutengenezee kinga.
So when we seek a relationship, he must create immunity.
Alafu Mungu anachokiangalia, hivi nikimwachilia sasa, kinga yake itamtosha?
And what God is looking for, if I release him now, will his immunity be enough?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama aliwapa kila kitu akina Adamu, alafu vile vitu ndio vikaua uhusiano,
Praise. If he gave everything to Adam, and those things killed the relationship,
maandiko yanasema hawa watu wakasemezana
the word says these people spoke with each other, among themselves.
wao kwa wao, wao kwa wao.
Among themselves.
Yaani unajua unakaa na mtu ambaye
You find someone
anadiskasi bilioni,
who's discussing billions,
wakati wewe kudiskasi milioni 10
while for you, 10 million is a miracle.
the miracle. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Kuna siku nimeenda mahali kunywa kofi,
There's a day I went somewhere to drink coffee.
pembeni yangu watu wanasema ile kitu imetiki, mzigo umeingia, alafu figa ikatamkwa, nikashtuka kwenye kiti changu.
Next to me, they mentioned some figures, and I was shocked.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu moyo nikasema haki ya Mungu.
And I was just shocked inside.
Alafu wanasema sasa tutasafiri VIP, lakini lazima leo usiku twende kwa wazee.
And they say, now, we'll travel VIP, but tonight, we must go to the elders.
Katika ile hela nilipigia paka cha 10 kilizidi.
Within that money,
Wakasema hii ni mzee ataiachilia pale kwenye machinjio, alafu hii sasa ile sehemu ya mzee ya mapumziko ambayo tulikuta imekaa ovyo kama pagala, lazima tukaiangusha tumjengee mzee akae mahali pazuri, ili sisi tusiwe tunamfuata kule porini, tukitaka ibada zetu anatufanyia pale sehemu maalum.
they said he will release it. And then this one, the elders thought, we must build a home for the elder.
Alafu wewe sasa kila siku ninaimba mie,
And then you, every day I'm singing.
ukicheki situation yako ni tofauti.
When you look at your situation, it's different.
Angalia, hawa walienda kwa yule mzee,
Look, they went to the elder.
na yule mzee mimi nilikaa nawasikiliza. Unajua duniani lazima na masikio mengi,
I was sitting there listening. You must be attentive.
na mimi chochote ninachokisikiliza na kichukuliaga kwenye two perception, kimwili na kiroho.
I always see two sides, physically and spiritually.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na sisi wenyewe tuliokaa pale, unaaminika ukiingia pale mzigo upo. Kwa huwezi kunywa cappuccino yako ya shilingi 8,500 haraka haraka.
And where I noticed money,
Unakunywa pole pole.
and you drink your coffee very slowly.
Hata kama ulikuwa na 10,000 lakini unakunywa pole pole. Nani ajuae, labda kuna mtu anatafuta appointment naye kwa muda mrefu, anaweza akaja pale mkabadilishana business card. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali ukienda wote mnaogopana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Nikasema hawa, nikaagizia kikombe cha pili.
I said, I ordered the second cup.
Nikasema God, I want to learn something.
Mungu, nataka kujifunza kitu.
Kule kwenye machinjio ni wapi?
Where is that place of sacrifice?
Na huyo mzee ni yupi?
And that elder, who is he?
Mmoja akamwambia mwenzake, hiyo ni nyingi. Na mwingine akamwambia, nakumbuka mzee alituapiza akasema watu wengi wanaishaga kukamatwa raundi ya pili au ya tatu, kwa sababu wakifanikiwa hawarudi.
He said, that's a lot. And he said, remember we vowed? He said, many people are caught the second round. Because when they succeed, they don't go back.
Nikasema okay. Nikasema kumbe hawa mafanikio yao yako kwenye uhusiano wa mahali ambako roho zao wameziweka.
I said, so their success is with the relationship of the place where their soul, they have placed them.
Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Biblia inaposema mpenzi, naomba ufanikiwe, ukilichukulia neno soft ya kwamba Mungu ameniambia lazima nifanikiwe, alafu huku hauna uhusiano na Mungu,
When the Bible says, I pray you may prosper, when you look at it softly, that God said I must prosper, but you don't have relationship with him,
nakwambia utazunguka Yeriko na hilo neno
you will go around Jericho
na hakuna kitakachobadilika.
and nothing will change.
Hakuna kitakachobadilika.
Nothing will change.
Hawa watu wanaenda kulalamika, alafu Mungu anawaambia kuna likitabu,
These people, they go to complain, and God tells them there is a book.
na kupitia kitabu hicho mimi majina yenu ninayo, ninaona uhusiano ulioko.
And through this book, I have your names. I see relationship that is here.
Hawa watu yamkini pale pale kuna walikuwepo na support kazi ya Mungu, pale pale yamkini walikuwepo walikuwa wanatoa masadaka mengi kwa Mungu, alafu vitu vyao ndo vinaharibika.
Maybe there's people supporting the ministry, or people who gave offerings, many offerings to God, and their things are destroyed.
Mungu anawaambia kiko kitabu
God tells them there is a book
ambacho kitawatofautisha
that will differentiate you.
kati yenu na waovu.
It will differentiate between you and evildoers.
Faida ya uhusiano wako na Mungu katika maisha yako ni Mungu kukufanikisha, lakini hakufanikishi kwenye matawi, anaenda kwenye kiini, na anapofika kwenye kiini anaenda kwenye hifadhi ya kitu kinachoitwa baraka kwa wale awapendao.
The benefit of your relationship in your life is God making you prosper. But he will not do it in branches. He goes to the roots. And when he reaches the roots, he goes to the blessings of those whom he loves.
Usipoheshimu chanzo cha maji.
If you don't honor the source of the water.
Nilikuwa na cheki habari za taifa langu la Tanzania, nikaona waziri wa maji
I was watching the news and I saw the minister of water
anahimiza kampeni maalum ya kutunza vyanzo vya maji.
creating a special campaign to take care of sources of water.
Sisi tuko zetu huku mjini tunafungulia tu DAWASA na kulipa nini bili, lakini kuna chanzo.
Us in the city, we just open the tap and pay the bill. But there is a source.
Kwa tunayemlipa, tunayempa, anayetupa huduma lazima akaprotect kile chanzo.
So the one we're giving, the one giving us, must go and protect the source.
Sasa na kipimo cha uchaji
But the level and measure of feeling is with your surrender.
upo kwenye kusalenda. Wewe wenzako, kipimo cha uchaji kwa Mungu
The measure of your worship to God
upo kwenye kujilipua.
is with your surrender.
Abraham kabla hajaitwa Ibrahim, yani kabla status ya jina lake halijabadilika, kuna mahali alikoanzia.
There's a place he began from.
Sasa kabla sijamzungumza Abraham, nisomee Kornelio.
So before I speak of Abraham, let's read of Cornelius.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua,
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu,
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
na kumwomba Mungu daima.
Unaona, alikuwa anatoa sadaka nyingi na kumwomba.
Kwa hiyo umuone Kornelio akiwasimanga wanaokula sadaka.
You don't see Cornelius speaking ill of those who give.
Bwana Yesu asifiwe. Na niwasaidie wazazi.
And let me help you, parents.
Sadaka ni tabia ambayo hufundisha mtoto wako toka akiwa mdogo.
Giving is a habit that you teach your child.
Mimi nimesoma seminari.
I studied in a seminary school.
Sasa
And now,
kule advance kulikuwa kuna sherehe ya kuagwa mchungaji.
in high school, there was a party.
Alikuwa anafundisha divinity. Inaanza na ibada.
We began with a service.
Sasa katikati ya ibada kuna mwanafunzi wetu mmoja shilingi 50 kaanguka.
In the middle, one of our students, 50 shillings fell.
Mtoto mmoja wa staff akasema sadaka imeanguka.
And one child says an offering fell.
Akasema sadaka, you have to train mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani kabla hujatoka nyumbani, mwambie hii ni mali ya Mungu, ni kwa ajili ya Mungu.
Before you leave your house, tell him this belongs to God. It is for God.
Sababu sadaka ni kwa ajili ya nani?
Because offering is for God.
Mpe bahasha.
Give him an envelope.
Bahasha zile za kaki ni shilingi ngapi?
How much do the envelopes cost?
Tafuta, weka, ni 1000, weka.
Look for it. It's 1,000 shillings. Put it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama 500 kwako ndiyo baraka yako iko katika kiwango hicho, weka.
500 shillings is your level,
Kama shilingi 10 kwako ndo kiwango chako kipo, weka.
or 10 shillings.
Sababu sadaka, it's all about the heart. Sadaka ni moyo. Quality ya sadaka haipo kwenye wingi, ipo katika moyo.
The quality isn't in the number. It is within your heart.
Huyu Kornelio alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu.
This Cornelius, he would give alms to God.
Alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu.
He gave offerings to God.
Alikuwa anatoa sadaka kwa Mungu.
He would give offerings to God.
Na anapotoa sadaka kwa Mungu, si yeye, paka na familia yake.
And when he gives to God, it's not him, even his household.
Ule uchaji wa Mungu ukaenda.
That fear of God went
Ukaenda paka kwa watoto.
up to his children
Ukaenda paka kwa watu wote walioko kwenye hiyo nyumba.
and all those in his house.
Unajua madhabahu lazima ianzie nyumbani kwako.
You know, the altar must begin in your home.
Lazima Mungu aweke kituo kwenye nyumba yako.
God must have a station in your house for those evil things to not appear.
Hata vile vibwengo visitokee kwenye nyumba yako. Sasa kama uhusiano haupo, vibwengo vitakuja, vitakusumbua usiku kucha, utaota unakimbizwa usiku kucha, we tafarani tu.
If there's no relationship, the demons will repress you.
Lazima mtu anapoingia kwenye nyumba yako asensi uwepo wa Mungu.
Someone must sense the presence of God
Asikie kuna uwepo wa Mungu ndani ya hiyo nyumba.
inside of your home.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwepo wa Mungu, Mungu anatupa.
Praise the Lord. God gives us his presence.
Ni juhudi na kujua kanuni za kiroho.
It's you knowing the principles.
Huyu Kornelio nyumba yake ilikuwa na uwepo wa Mungu sana. Endelea.
Cornelius had the presence of God.
Mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi
kama saa 9 ya mchana,
kama saa 9 ya mchana,
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
Kornelio. Mstari wa 4, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamuite Simon aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kueleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda darini kwenda kuomba, yapata saa 9 ya mchana.
Kumbuka Mungu alimtokea Kornelio saa ngapi? Saa 9 mchana. Na akamtokea huyu saa ngapi? Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Mstari wa 10.
Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka.
Huyo ni Petro sasa.
Yes, Petro. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho najisi na kichafu. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simon, wakasimama mbele ya mlango. Wakaita, wakaita, wakauliza kwamba Simon aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishwi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akawashukia wale watu, akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake, apate kusikiliza maneno yako, apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokuwa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamuinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali kwa mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine, wala
Umesikia hapo? Si halali aliye Myahudi asikamane na taifa lingine.
mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu wa taifa na mtu aliye wa taifa lingine, wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kumbuka ndoto iliyofanyaje? Mungu alifanyaje? Alimuonya.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia? Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yani saa 9,
Na yeye alifika saa ngapi tena? Kwa Mungu ni Mungu ambaye anacheza na nini? Na muda. Na nitakwambia why saa 9.
nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamuite Simoni aitwaye Petro. Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji ngozi, karibu na pwani. Naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tuko hapa mbele za Mungu, tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Mstari wa 34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki.
I love this verse. Hakika Mungu hana upendeleo. Mwambie jirani yako, sikiliza. Hakika Mungu karabasataya orikabasata hana upendeleo.
ila anafungwa na kanuni yake.
But he is tied by his own principles.
Endelea.
Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa yote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakimtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Nisome mstari wa 44. Let me read. Petro alipokuwa akisoma maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashikia wote waliosikia lile neno. Mstari wa 10 au 46. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Nisikilize sasa. Sasa huyu Kornelio alikuwa na uchaji ndani,
He had a fear of God,
lakini sosi ya uchaji wake ulikuwa ni sadaka.
but the source of his worship was offering.
Sadaka,
Offerings.
ona wa sadaka, mmiliki wa sadaka ni Mungu.
The owner of the offering, the owner is God.
Niulize why?
Ask me why.
Wakati Adam na Hawa wamevuruga kwenye bustani, Mungu kwa mara ya kwanza anajipa sadaka.
While Adam and Eve messed up, God for the first time gives himself an offering.
Anajipa sadaka gani?
What kind of offering?
Sadaka ya kuchinja.
The offering of slaughtering.
Alipomchinja yule mnyama kwa mara ya kwanza, alipomchinja akamtoa ngozi akawavisha.
When he slaughtered the animal, and
Maana yake Mungu anajipa sadaka, sadaka ya kusimamia adhabu ambayo anaiachilia kwa mwanadamu ambaye amepoteza uhusiano.
that means God gives himself.
Biblia inasema amekasirika, anachinja. Mimi nisome Biblia, hakuna mahali alipojipa sadaka. Hata akiwa anaumba aliweka kila kitu. Alipochinja anatoa ngozi. Ile vazi aliyowapa wale ni vazi la kuwakataa, vazi la adhabu. Alipowavarisha akaachana nao. Maana yake Mungu kwa mara ya kwanza, ishara ya kupoteza uhusiano wake na mwanadamu aliiweka kwa sadaka. Kwa hiyo ili arudishe uhusiano wake na mwanadamu ni lazima sadaka itumike. Sikiliza, sadaka iliweka alama ya uhusiano mwanadamu na Mungu kuharibika. Kwa hiyo kama iliweka uhusiano mwanadamu na Mungu kuharibika, maana yake roho ya Mungu ikaondoka kwa mwanadamu. Ndio maana baada ya pale haumuoni Mungu akienda kuwatembelea Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden. Alafu Mungu akaweka makerubi wawazuie Hawa getini. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna mahali ukiwa na uhusiano mzuri na mwenye nyumba, ukienda ukapiga tu honi au ukagonga, mlinzi hata akuulizi shida yako ipi. Lakini kuna mahali ukienda hauna uhusiano, lazima uulizwe kwanza shida yako ni ipi. Hata geti ufunguliwi, ni kwenye kidirisha tu, mlinzi anatoka, una shida ipi? Una appointment naye. Lakini mwenye uhusiano ukienda, mlinzi hana haja ya kukuuliza. Kwa hiyo kuna malango ya baraka hatuwezi kuingia kwa sababu kuna makerubi wamekaa pale wanatuuliza, wewe vipi? Na wao wamewekwa kisheria. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza vazi la mwanadamu anavalishwa na ngozi. Si kwamba Mungu alimpenda amfiche uchi wake. Mungu aliamua kujipa sadaka kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunapoona huku Kornelio Kisheria na kihaki hakuruhusiwa kupata baraka ya Roho Mtakatifu wala kubatizwa. Lakini maandiko yanasema kwa sababu ya utoaji wake wa sadaka, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya, na kuwa na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Kornelio, kitu ambacho alikiweka kwenye msingi wa nyumba yake ni sadaka. Nakumbuka mtakatifu, sio maombi yanayomshusha Mungu, ni ibada inayomshusha Mungu. Kwa hiyo kama ni ibada inamshusha Mungu, na kinacholeta uwepo wa Mungu kwenye ibada ni nini? Nafsi ya anayefanya ibada kufungamana na Mungu. Na hiyo nafsi anayofanya ibada inafungamanishwa vipi na Mungu? Sadaka. Sadaka. Kornelio anatoa sadaka. Petro hamjui. I'm telling you, Petro hamjui Kornelio. Saa 9 inasimama kuwa muda wa kuhukumu. Mungu anaamua kuhukumu. Hipi kumwambia Kornelio, nasimama kama jaji mkuu wa mahakama niliyoiweka mwenyewe nikiwa kwenye kiti changu cha enzi, ya kwamba sadaka zako ni bora kwangu. Mungu anamshurutisha Petro. Petro yuko mbali kabisa, yuko kwenye mji mwingine tofauti kabisa na mji huu. Maana yake watu wa design ya Petro, rangi zao au muonekano wao au kabila lao, walikuwa hawapatikani mahali ambako Kornelio yupo. Lakini kwa sababu Kornelio anasema na Mungu kwa kuachilia sadaka, Mungu anamshurutisha Petro. Petro amepanda kuminulia Mungu ibada, na prayer point yake aliyokuwa nayo haikuwa hiyo. Ninaamini alikuwa na prayer point nyingine kabisa. Mungu anatumia picha ya yule ni mnyama ni ndege yule, wanapasuka, alafu anasema hivi najisi. Mungu anamwambia najisi kivipi? Alafu wageni wanakuja. Mungu asingesema na Petro, Petro asingeenda. Petro anaondoka, na naamini hata kazi alikuwa ameenda kuifanya kwenye ile nyumba alikuwa hajamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajaimaliza. Anapondoka anapoenda kwa Kornelio, maana yake kuna baraka ya watu wa nyumba ya Kornelio lazima waipate kwa sababu ya kiongozi wa familia ambaye yeye anaachilia sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima roho zao zifanikiwe. Ndio maana ni hatari kwenye nyumba, baba ukiwa hautoi sadaka, mama na wewe hutoi sadaka, unapeleka chenji. Mnafunga baraka za familia, mnafunga uwepo wa Mungu kuwepo kwenye familia. Napozungumza uwepo wa Mungu, sizungumzi msisimuko wa kujitia moyo ukiwa unaomba. I speak about God to acknowledge you. Mungu kukutambua. Mungu kukutambua. Mungu kukutambua. Sababu Mungu akikutambua lazima atakupa njia za kumfahamu. Na akishakupa njia za kumfahamu, alikadhalika utamjua. Biblia inasema Petro anaingia na kuta nyumba nzima wapo. Ukitafakari hapa unaweza kujiuliza, hivi sadaka kama ziliachiliwa, ndugu zake wote wakakusanyika, wote familia nzima wakakusanyika. Petro anaingia, Kornelio anamwambia sijakuita mimi, ila Mungu ninayempa sadaka. Pamoja sina haki ya kukaa na wewe tukasikilizana namna hii, pamoja sina haki ya kupata baraka za Roho Mtakatifu, sina baraka, sina haki ya kupata chochote. Lakini Petro wakati anazungumza, angalia, wakati Petro anazungumza, Kornelio hakumwambia tunahitaji nini. Wakati Petro anazungumza, watu waliokuwepo pale hawakumwambia tunataka nini, ila kwa sababu ya sadaka. Nilikwambia ni ibada ya sadaka inayoleta uwepo wa Mungu, sio maombi yanayoleta uwepo wa Mungu. Maandiko yanasema wakati anazungumza, ghafla uwepo wa Mungu ukatawala kwa watu waliokuwepo pale, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Mungu hana upendeleo, ni kanuni. Siku niko mahali, alafu tana mtu mmoja akatambulishwa na huyu ni mchungaji wangu bwana, ananiombeaga sana. Mtu akamwambia, hawa watu ni wa kuheshimiwa bwana. Akachukua begi lake pale, Akanitandika na milioni 2 kwenye miguu. Na mimi nikasema, Baba Mungu liye hai, katika yule mtu anaitwa Halfani, nilimbariki Halfani. Wakati namuombea akasema, Mungu, hiyo tenda wanaotaka kumpokonya, hajaniambia kama anataka kupokonywa tenda. Mungu simnyime, wasimpokonye. Baada ya hapo akaniongezea na mbili nyingine, 4 million. Wacha bwana we, mzigo kakaa pale pa pa pa. Alafu nikasema, akaniambia, Pastor, bosi wangu itakuwa amekuelewa. Nikamwambia anajua kanuni. Na mimi ukweli wa Mungu aliye hai, nilikuwa na shida ya milioni 4. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku huo nimetoka hapa nimepiga maneno yangu mengi sana kwa Mungu. What I want to tell you, church, si maombi yanayoshusha uwepo wa Mungu, ni sadaka inayoshusha uwepo wa Mungu. Kornelio pamoja alikuwa anafanya sala, pamoja alikuwa anaomba, alikuwa anatoa sadaka. Maandiko anasema katika majadiliano yake na Petro hakumwambia tunahitaji Roho Mtakatifu, lakini wala Petro ungemuuliza angekwambia kikanuni nilitaka niwafundishe, alafu waokoke, alafu niwabatize, wajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni sadaka peke yake inavunja itifaki, inavunja protocol. Nimesoma diplomasia. Kwa hiyo diplomasia hivi nilivyovaa mimi si stahili kabisa. Hapa nitakiwa nipige tai na kiatu official. Naitwa Niko Smart. Sawa. Sasa kwa diplomasia hawezi tu kiongozi na msalimia unampa mkono paka yeye hatoe mkono, ndio protocol. Lakini kiongozi ambaye mna mahusiano mazuri wala sio mkono, he can even hug you, kwa sababu anajua kwako yuko safe, hautamzuru na chochote. The same to God. Ungekuta anambariki Alfano, ungeweza kunihukumu, mbona anakunywa sana Highness, mbona ana vurugu nyingi sana huyu, mbona ofisini ni mkorofi? No, kafuata kanuni. Kwa hiyo kama kafuata kanuni, mimi ni nani paka nipinge? Maana tu alivyoachilia sadaka na mimi nikaona roho ameshuka. Nishawapa siku moja mfano, nilienda mji mmoja nje ya Tanzania. Nimefika kwenye ule mji, wakanipikia chakula ambacho sijala mwezi mzima. Pilau safi na kachumbali. Tumekula. Baada ya hapo wakasema, mtumishi, tulikaa kama familia, tukaona tuna hii sadaka kwa ajili yako. Wakaweka miguuni. Nimesema tu Baba, katika jina la Yesu. Kumbe binti mkubwa yule mzee ana takriban 6 month period inatoka tu. Na kwenye semina niliyokuwa nafundisha walikuwepo. Mapepo yakalipuka, yakaachia, ni watu wa West Africa, yakaachia tumbo lake, akafunguliwa hapo hapo. Sasa shida ni Mungu au shida ilikuwa wao? Na sadaka namna hiyo ina upinzani mkubwa, kwa sababu wakati wanataka niende, namwambia yule askofu, nimechoka sana, nahitaji nipumzike, kwa sababu kesho naenda mji mwingine tena, nahitaji nipumzike. Askofu akaniambia wameniomba sana. Kwa nikaenda na mauchovu, lakini nimefika mule ndani sina furaha ya kukaa. Kwa wananiuliza how is Tanzania, na wajibu short short. Nawaza mji na uenda kesho, Mungu atafanyaje kwa ajili ya watu? Maana bora watu wajue huyu anakuja tu kutufundisha anaondoka. Tabu watu wajue huyu mtu kuna ishara na maajabu na miujiza. Hamna kazi ngumu kama hiyo. Wewe tafuta mtumishi wa namna hiyo kabla hajaja hapa akapime pressure yake. Ni kubwa. Sababu hata yeye hana, anamtumainia nani? Ambaye lazima ajenge naye uhusiano kwa njia ya ibada. Tumetoka pale, mchungaji askofu akaniambia, umeniheshimisha. Nikamwambia kwa nini? Mungu katutetea. Hii kesi imenitesa kwa muda mrefu leo. Alafu nimefurahi nao wamejua kwamba ni ancestral spirit huko kwa West Africa. Akamwambia Mungu ni mwema. Nataka nikwambie, yule mwanamke Mshunami Alikuwa hana mimba kwa muda mrefu. Alikuwa anatoa sadaka za mafungu mafungu kwa Mungu. Niulize kwa nini? Niulize basi kwa nguvu, kwa nini? Niulize tena. Tukiwafundisha sadaka wanapoa. Kwa nini? Mtumishi alipokuwa anapita, walikuwa yeye na mume wake wanampa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekaa na shida kwa muda mrefu. Baada ya hapo, mama akasema, kwa nini tusimjengee chumba cha juu? Maana yake yeye na mume wake walikuwa wanaishi vyumba vya wapi? Vya chini. Hiyo sio sadaka. Kwa hiyo mtumishi na yeye alipofika akawa analala wapi? Yamkini mtumishi mwenyewe alikuwaga hapendi afike aondoke. Maana kumbuka walikuwa wanatumia Azimio la Arusha, miguu wanatembea. Maandiko anasema wanakula chakula wanaondoka. Kwa hiyo baraka alizokuwa anatamka ni baraka za kiwango cha chakula. Maandiko yananiambia kitu cha ajabu. Walipotengenezewa wakawa wanakaa juu. Siku ya kwanza anamwambia msaidizi wake, hii nyumba wana shida gani? Unafikiri Mungu ambaye anamwambia nabii awaulize ile nyumba wana shida gani? Kwani huyo nabii wakati anafika kwenye ile nyumba kwa mara ya kwanza, kwa nini Mungu hakufungua macho yake? Si nabii yule. Kwa nini Mungu hakufungua macho? Uhusiano. Maandiko anasema mama akaja, wana critical case ya mtoto kwa muda mrefu. Umri umeenda, nyakati zimekimbia. Nabii akamwambia mama, mwakani muda kama huu utapakata mtoto. Sikiliza, sio kwamba nabii hakuwa na upako, sio kwamba nabii hakuwa na authority ya kumtamkia mama ashike apate mtoto, ila kuna kanuni ya uhusiano inayoitwa sadaka. Maana yake Mungu anapotaka majibu yako yafungwe kwenye sadaka, maana yake anataka yawe ni majibu yatakayoishi siku zote yakiwakilisha utukufu wake. Maandiko yananiambia ile nyumba ikawa ni reserve, ni special kwa ajili ya nabii akipita kwenye ule mji. Hivi unafikiri wakati nabii amepewa hiyo nyumba, na kuhakikishia nabii tu alipoingia ni lazima papa papa shanda ramasanda, oh Mungu ikumbuke hii nyumba. Sio kwamba nabii alichanganywa, hapana. Kumbuka kinachofanya kazi. Mimi nazungumza the real man of God, sizungumzie mtumishi anayeangalia tumbo lake, ambaye atakuja kupiga maneno akutengenezea scenario ili utoe sadaka, kwa sababu we mwenyewe sio mtoaji wa sadaka. Mimi nazungumzia moyo safi wa mtumishi wa Mungu ambaye anaangalia uhusiano wake na aliyemtuma na ana mzigo kwa ajili ya anaowahudumia. Ndio maana swala la sadaka sio la msisimuko, kwa sababu Roho wa Mungu hayupo kwenye msisimuko, yupo katika uhalisia wa Mungu Mwenyezi aketie kwenye kiti chake cha enzi. Biblia inasema yule mtoto, yule mama alikuwa ni mzee, akagoma, akasema umri umeenda, kwa nafasi tuliyokuwa nayo tumezunguka kila mahali. Lakini nabii anamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya. Afya mojawapo lazima muwe na uzao. Kwa hiyo kama roho, hawa watu wamegusa roho ya aliyemtuma nabii. Maandiko yananiambia lugha ya ajabu, yule mtoto alikufa. Nabii alipofuatwa kuambiwa mtoto amekufa, ni lazima alipaniki. Anakumbuka chumba cha juu. Faida ya kitu ambacho kinatoka kwenye kiini cha mahusiano cha ibada kupitia sadaka, hata kama kikiangushwa kinainuka. Nabii alipoletewa yule mtoto, maandiko anasema mtoto akafufuka.
Ni hatari unapotoa sadaka uone unachangia maisha ya mtumishi Sanibera, unachangia maisha ya John. Sisi we can survive kwa sababu aliyetuita anajua sababu ya sisi kuwepo, tutaishi vipi. Haleluya! Ni sadaka husababisha Mungu Mwenyezi aketie kwenye kiti cha enzi aangalie huyu ni nani. Ni hatari sana ukataka maji masafi wakati hauboreshi uhusiano wako na chemchemu inayokupa maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani kuzimu anajua, shida za kwenu zinajua, shida za wasiokupenda zinajua ya kwamba kadiri utakapopanda na ukaboresha uhusiano wako na Mungu ndivyo utakavyoenda mbali kwenye maisha. Ni lazima wakuwekee uzito kwenye kutafuta uhusiano wako na Mungu. Ibrahim amepata mtoto kwa tabu. Na ikiwa kuna swali nilikuwa najiuliza, huyu mzee kapata mtoto kwa tabu, inakuwaje anaondoka na huyu mtoto kwenda kwenye mlima? Anamchukua mtoto wake na wajakazi wake, wanaenda kwenye mlima. Kwenye mlima ni wapi? Niulize, kwenye mlima ni wapi? Patakatifu, patakatifu, mahali ambako Mungu anapatenga kwa ajili ya kuinuliwa ibada, ndio mahali pa juu. Kwenye Agano la Kale wanasema mahali pa juu au patakatifu, patakatifu. Maandiko anasema ikafika mahali akawaacha waliomsindikiza. Ni watu gani? Wafanyakazi wake akawaacha mahali tunapopaita kiroho uwandani mwa nje, akawaacha. Kwa hiyo maandiko anasema wakaendelea kupanda mlima, wakafika patakatifu, wakapanda tena wakafika patakatifu patakatifu. Walipofika hapo, Mungu anamwambia Ibrahimu, namtaka mwanao Isaka. Haumuoni Ibrahimu akimuuliza Mungu, ndio mtoto pekee niliye naye. Ibrahimu anamwachilia mtoto wake, alafu Mungu anamwambia sasa nimejua una uhusiano mzuri na mimi. Sasa nimejua Ibrahimu, ndani yako kuna uchaji wa ibada, kuna uchaji wa ibada. Wewe Ibrahimu, nimegundua sio shabiki wa ibada, maana kuna kuwa na uchaji wa ibada na kuna kwenda ibadani na kuna kuwa shabiki wa ibada. Shabiki wa ibada anataka majibu yake, maisha yake yaendelee. Maandiko yananiambia Ibrahimu akiwa katika mshangao wa namna hiyo wa ibada, Mungu anamwambia chukua kondoo. Maana yake ni nini? Siku zote unapokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu ni lazima atakupa another best alternative. Asante Yesu. Mpaka hapo ushaelewa fikra zako wewe na mtazamo wako kwenye sadaka zimekufunga mara ngapi? Ile Mungu tunamuita Mungu ana sifa zifuatazo. Mungu ana ukarimu. Kuwa na ukarimu kama wa mzee Gayo, mpaka mtumishi anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe. Kuwa na ukarimu ni sifa njema. Mungu ana ukarimu, Mungu ni mwema, Mungu ana fadhili, Mungu ana huruma na Mungu ana rehema. Angalia, toba hututengenezea nafasi iliyopotea kurudi, lakini kukaa kwenye nafasi pasipokuwa na uhusiano na Mungu aliyoiondoa nafasi kwa dhambi, hauwezi kupata marejesho. Ili Mungu aachilie marejesho, ili mgharimu sadaka. Ili Mungu ajihesabie nimemsamehe mwanadamu, arudishe uhusiano na mwanadamu, ilibidi aachilie damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu siku zote inasimama kwa ajili ya urejesho wa uhusiano. Ndio maana unapotubu unapata nafasi ya kubadilisha fikra, unahesabika kuandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Lakini ili ukae kwenye kitabu cha Mungu ni lazima pia, ili uhesabike kwenye kitabu cha Mungu, damu ya Yesu inahitajika. Kwa hiyo na damu ilimwagika Kwa ajili ya upatanisho. Kwa hiyo kama isingekuwepo sadaka ya damu ya Yesu, tungepata toba. Lakini upatanisho na ambaye tunatubu ili aturudishe kwenye baraka zetu usingekuwepo. Kwa hiyo damu ya Yesu inasimama kwa ajili ya upatanisho. Kwa hiyo hata Mungu anasema no, lazima nijipe sadaka hipi ya damu. Nifanyaje? Nirudishe uhusiano wangu na mwanadamu. Ndio maana naitwa Mungu wa rehema. Nimetua mzigo nilionao. Yaani haya tu niliyokuambia, hata nisipokuombea umefunguliwa. Vijana wenzangu, tumtafutao Mungu. Hii dunia tunapoelekea sasa, wacha Mungu, Mungu anaanza kutuheshimisha. Sio washabiki wa kumcha Mungu, wacha Mungu, Mungu atawaheshimisha. Ndio maana leo yoyote anayetokea mahali popote kwenye nafasi akamtanguliza Mungu, hata wasiomjua Mungu wanamsapoti. Kwa nini? Mungu anataka ajifunue katika hii dunia kwa namna ya tofauti. Nakwambia huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Mimi nakuhakikishia. Mimi nikumbuka nikiwaga polini miaka mingi iliyopita huko nikiwa nimepigika. Nani alijua kule polini leo nitafika hapa? Angalau hata niwe na muonekano wa kuonekanika mbele yako. Unajua hata ukiwa na muonekano wa kusimama mbele za watu ni baraka. Mimi nakwambia kuna mtu saizi huko polini unakata kuni kwa ajili ya Mungu wako. Kuna siku huyu Mungu atakuheshimisha. Kuna siku huyu Mungu atakuinua. Wazee, Mungu awape miaka mingi ili mshuhudie baraka zetu sisi tunaomcha Mungu pamoja na nyinyi sasa. Natamani, yani waga natamani kama kungekuwa kuna sindano ya Mungu, yani nije nikuchome hapo uelewe na ujisikie. Maandiko anasema onjeni muone ya kuwa Mungu ni mwema. Wema wa Mungu upo kwenye uhusiano, sio kwenye kupiga kelele. Hivi fikiria, wako waganga, iko mizimu, alafu Mungu yupo na kuna wacha Mungu. Kwa nini huyu Mungu asiinuke himahima? Lakini tumemzuia asiinuke himahima kwa sababu hatuna kinga. Sadaka ni kinga itoshayo. Heri kumjua Yesu Bwana, roho huamka anita. Anatambua we ni mali yake. Nisimulie,
Nisimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli,
aweza mponya pekee, roho kwa
yeye niye.
yeye ni Yesu. Huyu Mungu ni mwema. Kornelio hakustahili, ila sadaka zake zilimstahilisha. Fika mahali unafanya biashara, wacha biashara yako iwe na uhusiano na Mungu. Nakwambia hata ukifa wewe, biashara haitakufa, itaendelea kuishi kizazi paka baada ya kizazi. Kuna siku nilikuwa naongea na mfanya biashara mmoja akaniambia, hii wiki hatufungui, tuna maadhimisho ya miungu yetu. Na kweli hawakufungua. Anauza spare very expensive, hakufungua. Wana maadhimisho. Halafu nikaenda hospitali, nikaongea na dokta mmoja.
Akaniambia, Johnny, nachukua likizo kuanzia kesho. Tuna maadhimisho ya miungu yetu. Kwa hiyo I need more privacy na kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu wetu. Sisi, how do you spend time with your God? Ukitaka kufunga ni paka umebanwa kwenye 18 ndio unafunga. Nawaambiaga ukiona kula kuna thamani kuliko haja yako kwa Mungu, basi wewe kula. Na nawaambiaga umeamka asubuhi unaenda kazini, iite damu ya Yesu ndio sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Fika ofisini, hujakaa kwenye kiti, muadhimishe Mungu kwa ajili ya hiyo siku. Kuna vingine vya siku hatujui vinaendaje, ila tunajua tunapoanza. Ishi maisha ya ibada. Tunza ibada yako na Mungu. Hata kama you don't understand, but submit yourself before the Lord. There is a day you will understand what hiyo ina maana gani. Nimekupa mfano wa mwanamke Mshunami. Kuna siku huyu huyu Abrahamu huyu, kabla hajaitwa Ibrahim, anatoka kupambana vita. Maandiko anasema akiwa na shuka anakutana na nabii na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anamwambia Ibrahim, na ubarikiwe sana na Mungu aliye juu. Kwa nini mtumishi wa Mungu ametokea kwa Ibrahim, kwa Abraham? Ni uhusiano. Kwa hiyo uhusiano haukuwa kwa mtumishi peke yake. Uhusiano unaweza ukawa na uhusiano na mtumishi na usinufaike. Narudia. Unaweza ukawa na uhusiano na mtumishi fanyaje? Lakini lazima uwe na uhusiano na roho wa mtumishi aliyoko ndani. Ndio maana kuna watu hapa mlipeleka sadaka kwenye madhabahu nyingine ambazo jina la Yesu linatamkwa, lakini ni kwa namna nyingine. Ukatoa sadaka zako wakakukaba. Nitaombea leo na vitalipuka. Wako si kila mahali Yesu anaitwa ni yupo. Sawa? So you have to be very careful. You have to be very careful. Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe Mungu wako unamwekaga likizo, unayumbishwa. Ukisikia Manzese upo, Kariakoo upo, hey, huku upo, hey, huku upo, hey, huku upo. Usitese roho yako, unaivuruga. Mwenye uhusiano na Mungu hata akienda mahali penye uwepo wa Mungu anajua hapa Mungu yupo, sio Mungu wa magumashi. Huyu Abraham alikuwa na uhusiano na Mungu na kuhani. Kuhani anamwambia ubarikiwe na Mungu aliye juu sana. Alafu maandiko anasema kuhani akampa mkate na divai. Mtu wa kwanza kupewa mkate na divai alikuwa ni Ibrahim. Alafu kuhani anamwambia ubarikiwe tena Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi. Maana yake baraka zako ziandikwe kwenye ardhi na mbinguni. Alafu Abrahamu anakabidhi sadaka kwa kuhani Melkizedeki. Anapokabidhi sadaka kwa kuhani, na huyu kuhani wake hajulikani hata baba yake alikuwa ni nani, lakini anapokuja kufunuliwa Kristo Yesu, wanamfananisha mfano wa Melkizedeki. Maana yake utajua kabisa hiki cheo cha kikuhani kilikuwa kimetoka kwa Mungu mwenyewe, na Mungu alimwandaa Melkizedeki purposely atamke baraka kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishi mheshimu kuhani, ila mheshimu kuhani na umpende, kwa sababu Mungu ili apitishe ni lazima kuhani hawepo. Hakuna ibada kama hakuna kuhani. Hakuna ibada kama. Sasa tofauti ya kanisa la leo, kondoo ndio wanatesa makuhani. Leo ukikuta kuhani achangamani na watu, jua kondoo washai kumjeruhi, akaona salama nisipate pressure na magonjwa ya moyo, familia yangu iwe safe, wacha niweke distance nani. Sio kwamba analinga, wako wanaolinga, wako wanaoweka hivyo kwa ajili ya protection. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anapoondoka na kutana na nani? Na mfalme wa Sodoma. Anamwambia, we Ibrahimu, nipe. Ibrahimu anamwambia, sitatwaa uzi wala gidamu Usije ukasema umenitajirisha, kwa sababu aliyenitajirisha ni Mungu aliyeko ndani ya kuhani Melkizedeki, amenitamkia baraka. Leo nitaenda kutamka baraka zitakazofanya multiplication. Nataka nimjue Yesu.
Na nizidi kumfahamu,
Simama hapo ulipo,
nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, zaidi, fahamu ye, nijue pendo lake na wokovu wake. Bwana zaidi, zaidi, nikufahamu wewe Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nyosha mkono wako wa kulia. Kwa nini kulia? Toba hii ikaondoe mauti ambayo adui ameitengeneza kwa kuweka uzito kwetu kwenye kumtolea Mungu wetu, kwenye uhusiano wetu sisi na Mungu. Mbona wana wa dunia hii wanatuzidi kwenye hilo? Mbona wana wa dunia hii ukimbilia miungu yao na kuitukuza, huisherehekea miungu yao? Mbona haukuti mtu akijeruhi mganga, lakini unakuta kondoo wanajeruhi mioyo ya wachungaji? Kazi ya mchungaji, kazi ya kuhani ni kukaa moyo wake ukiwa sawa kwa Mungu aliye hai, ili alete majibu kwa watu. Huwezi ukuta mganga anatukanwa, lakini utakuta mtumishi ananyoshewa kidole, anatukanwa, anahukumiwa. Mungu hapendi, na Mungu ambaye yuko katika maisha ya huyo mtumishi anaamua kufunga baraka kwa hao walio kinyume na huyo. Ni kanuni ya kiroho. Hii ni toba. Tunataka ongezeko, ni lazima tutengeneze na mwenye ongezeko. Amen. Kwa hiyo wakipataga nafasi ya namna hiyo kuzuia watu kwenye uchaji, watu wakizuiliwa kwenye uchaji, maana yake mtu anafarakanishwa na mwenye uchaji ambaye ni Mungu. Akifarakanishwa, nini kinatokea? Utasa unakuja kwenye maisha ya mtu. Nini kinafuata? Mauti. Sema asante Mungu wa haki. Tamka kutoka ndani ya moyo wako. Sema asante Mungu wa haki. Asante Mungu unayejua kunikirimia, unayejua kunihurumia, unayejua kuwa na huruma kubwa kwenye maisha yangu. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike milele. Asante kwa kuniumba mwanadamu. Asante kwa kunifanya mtu na ukaniita kwenye zizi lako niisikie kweli, maana katika kweli roho yangu itakuwa huru. Roho yangu itakuwa huru. Roho yangu itakuwa huru. Katika miezi hii mitatu iliyobakia, mwaka umalizike, Mungu una sababu, una sababu katika Jumapili hii ya leo. Mungu una sababu katika Jumapili hii ya leo. Mungu una sababu ya kuruhusu moyo wangu uweze kupokea maarifa haya, na ili niweze kujitathmini nilipo na ninapokwenda, ya kwamba kuwepo kwangu hivi leo ni kwa sababu gani? Kuwepo kwangu hivi leo ni kwa sababu gani? Mungu wewe, ni lazima nikupende. Ndio maana nimesema heri kumjua mwanao ambaye ulimuinua ili nipate sababu, nipate mlango kufunguka, ili niweze kuwa na uhusiano pamoja na wewe. Maana imeandikwa wazi kabisa, kwa jinsi ulinipenda hata ukaachilia sadaka ili uhusiano wangu urejeshwe, ili uhusiano wangu urejeshwe, ili uhusiano wangu urejeshwe. Kwa hiyo wewe ni Mungu wa sadaka. Wewe ni Mungu wa sadaka. Wewe ni Mungu unayetaka sadaka. Wewe ni Mungu ambaye katika sadaka kuna vitu unavifunua. Katika sadaka kuna vitu unaviachilia. Katika sadaka kuna ubora unaufanya. Katika sadaka una rehemu. Katika sadaka unatakasa. Katika sadaka unasafisha. Katika sadaka unahurumia. Nihurumie leo, nitakase leo kwa damu ya Yesu. Karibu na wewe Mungu wangu, unikaribishe leo. Ninaomba toba kwa ajili ya ukoo wa baba yangu. Tamka ukoo wa baba yako. Sembatwa Shuma, Sembatwa Shuma. Tamka, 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 tamka. Sema na kwa ajili ya ukoo wa mama yangu. Masua Shayo. Sema e Bwana, waliposhindwa kukuinulia ibada, wakaachilia sadaka kwa miungu walioiamini, na hiyo hali imeua uchaji wa ibada katika familia. Hata tunao kukuabudu hatufiki kwenye iko kiwango. Hata tukitaka kufika kwenye kiwango cha kukuadhimisha kwa sadaka, mifumo yetu ya uchumi inakata, mifumo yetu ya fedha inakata. Kama ni ofisini, nakutana na matatizo, nakutana na madeni. Kama ni kwenye biashara, biashara zinaharibika. Lakini leo hii ninarudi kwako, Mungu wa rehema. Rehemu ukoo wa baba yangu, rehemu ukoo wa mama yangu. Walipoachilia sadaka kwenye miungu ya kigeni, na hiyo miungu ya kigeni ikatengeneza ukame, ikatengeneza ukame wa watu katika familia, kutokupeleka sadaka kwa Mungu wa kweli, ajifunuae katika kweli, ajifunuae katika kweli, ajifunuae katika kweli. E Mungu uliye hai, ninang'ang'ana kwenye kutoa, ninapambana kwenye kutoa, ninang'ang'ana kwenye kutoa, ninapambana kwenye kutoa, ninahangaika kwenye kutoa sadaka, ninahangaika kweli. Kuna wakati nataka kutoa, lakini uchumi unaanguka, mahitaji ni mengi. Kuna wakati nataka kutoa, kazi inaondoka, kazi zinaharibika. Kuna wakati Bwana nataka nitoe sadaka, ndipo ninashindwa, ndipo ninaacha. Na Mungu wa haki, miungu inaendelea kunitesa, maana wanajua nikikutolea sadaka, nikikuinulia ibada, wanajua nikikuinulia ibada, wanajua nikiinua ibada, wanajua nikiinua ibada, nikitoa sadaka, utanikumbuka kama Kornelio, utanikumbuka kama Kornelio, utanikumbuka kama mwanamke Mshunami, utanikumbuka kama Ibrahimu.
Wanachokifanya wanazuia, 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 wanazuia. Lakini leo kwa moyo wa matotoba ninakiri leo, ninakiri leo kutokutoa sadaka katika ukamilifu. Ninakiri leo kutokutoa sadaka kikamilifu. Baba, ninakiri ya kwamba miungu ya kwetu ilipokea sadaka, miungu ya kwetu ilipokea sadaka, na wao wakaweka kiapo, wakaweka kiapo, hatutakuabudu Mungu wa kweli, hatutakukimbilia Mungu wa kweli isipokuwa wao. Mimi nimechomoka, nimekukimbilia wewe, lakini wananikamata kwenye uchumi, wananifunga kwenye uchumi ili nisikutolee sadaka. Kwa kuwa wana uhalali wananikandamiza, kwa kuwa wana uhalali wananikandamiza. Lakini ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu, unyoshe huo wa kulia juu, na mimi naenda kuomba kwa mamlaka ya kikuhani. Mimi niliye kuhani natubu na kuomba rehema kwa ajili yako, na Mungu atashuka huko ulipo. Kuna watu uchumi wao ungekuwa mbali sana, kuna watu uchumi wao ungekuwa mbali sana, lakini madhabahu zinajua huyu tukiachia uchumi wake atapeleka sadaka kanisani, atapeleka sadaka kanisani. Huyu tukimwachilia uchumi atawatunza watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu atawaachia, atawatunza. Ndio maana kuna watu mna maelekezo mengi juu ya watumishi wa Mungu myafanye, maana ni mlawi yaliyoko kwenye madhabahu, lakini mnashindwa kuyafanya sababu wamefunga. Baba, nimenyosha mikono yangu juu ya kikuhani. Mungu wa haki, nimenyosha mikono yangu juu ya kikuhani. Asante kwa ajili ya nafasi hii ulionipa ya ukuhani. Na mimi nimenyosha mikono yangu juu ya kikuhani. Nimenyosha mikono yangu juu ya kichungaji ya kikuhani. Kama vile Musa alipokuwa ananyosha mikono yake juu kwa ajili ya mapambano ya vita ya wana wa Israeli, nami nimenyosha mikono yangu juu. Ninakusihi Bwana, katika mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kushoto, mkono wangu wa kulia. Katika mkono wa kulia ulinipa neema ya wingi wa siku, mkono wangu wa kushoto uliweka utajiri na heshima. Mungu wa haki, niko mbele ya uso wako, nimenyosha mikono yangu, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Ninaomba toba e Bwana, pale ambako tulishindwa kuachilia sadaka, pale ambako miungu imetushika kwa sababu ya kushindwa kuachilia sadaka mbele ya uso wako, ninaomba toba e Bwana, ninaomba toba e Bwana. Na ishara Mungu ya kuipokea toba hii, achilia damu ya Yesu, achilia tone. Sikuombi yote, ninakuomba tone. Achilia tone kwenye mikono yao ya kulia, kwenye mikono yao ya kulia, achilia hilo tone la damu, achilia hilo tone, achilia hilo tone, achilia hilo tone. Tone la damu ya Yesu limeanza kufika hapo ulipo, linashuka hapo, linashuka kwenye huo mkono, linashuka, linashuka tone la damu ya Yesu, ishara ya kwamba ameipokea toba. Tone linashuka. Ninaona miungu ya upande wa baba, ninaona miungu ya upande wa baba ambayo Haitaki mtu mwenye fedha amuombe Mungu. Hawataki mtu mwenye fedha awe na uchaji wa ibada. Ninaona miungu ya upande wa baba, tuwasaidie watu. Inashuka miungu, inaondoka. Tone la damu inaenda, tone la damu inaenda, tone la damu, tone la damu, tone la damu, tone la damu, tusaidie watu. Tone la damu, tone la damu, tone la damu, tone la damu, tone, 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 tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu, tone la damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Mko wengi watendakazi wanatakiwa wasaidie. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Oh, ninaona damu ya Yesu, ninaona damu ya Yesu, ninaona damu ya Yesu. Yesu alikupiga msalabani, hawakujua kwani wanatoboa mikono yako, kumbe katika mkono wako kutobolewa kuna uhusiano unaofanyika. Oh, ile damu ya Yesu, ile damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Kaba, kaba, kaba. Kuna wafanya biashara hapa, biashara zao zina misukosuko, biashara zao zinateseka. Tone la damu inaenda. Na unajua ukifanikiwa utamtolea Mungu. Wanajua ukifanikiwa utakuwa na uchaji wa ibada. Wanajua ukifanikiwa utakuwa na uchaji wa ibada. Ile damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nyosha mkono wako kulia juu zaidi wenye sadaka. Nyosha tu mkono, damu ya Yesu inashuka.
Unatuumiza, unatuumiza upande huu. Tumekuja kuanzia asubuhi, tuko tumekaa kule nyuma.
Nyosha juu mkono. Mungu wa sadaka, siombi kwa kukulazimisha, ninakuomba kwa machozi yatokayo ndani ya moyo wangu. Ninakuomba kwa moyo wa kilio utokao ndani ya moyo wangu. Usipoturehemu wewe kwa damu yako, tutapoteza haki mbele ya uso wako. Maana kuzimu hawako tayari tuwe na uhusiano na wewe. Kuzimu hawako tayari tuwe na uhusiano na wewe. Iruhusu hiyo damu, iruhusu hiyo damu. Oh, karabataya. Ni damu ya Yesu iende kwa wazaliwa wa kwanza waliofungwa kwenye utoaji, wale wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa kwenye utoaji, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Yes, sasa ndio wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza waliozuiliwa kwenye sadaka, wazaliwa wa kwanza, wale walio wakuu, walio na uongozi ndani yao, walio na baraka, walio na mwelekeo, wamezuiliwa kwenye sadaka. Wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Wale ambao kuzimu mmeshika hiyo mikono ya kulia, taki uhai uwepo. Waliogeuziwa mauti kwa sababu ya asili ya uhusiano kuharibiwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa, mauti iliyopandwa, mauti iliyowekwa, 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 mauti iliyowekwa. Wale ambao hela zao zilichukuliwa zikapelekwa kwa waganga wa kienyeji, wale ambao hela zao zilichukuliwa zikapelekwa kwa waganga wa kienyeji, wale ambao hela zao zilichukuliwa zikapelekwa kwa waganga, zikapelekwa kwa waganga wa kienyeji, wale ambao hela zao zilipelekwa kwa waganga wa kienyeji, wale ambao hela zao zilipelekwa, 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 wale ambao hela zao, walioibiwa hela, waliochukuliwa hela zao pasipo wao kujua, zikapelekwa kwenye ibada za waganga wa kienyeji. Damu ya Yesu, fuatilia, fuatilia, fuatilia damu, fuatilia damu, fuatilia.
Fuatilia damu, fuatilia damu, fuatilia damu. Wale ambao hela zao zilipelekwa kwa waganga wa kienyeji, wale ambao hela zao zilipotea, kumbe zimepelekwa kwenye ibada za waganga wa kienyeji. Haya, wachawi, wachawi mliochukua hela zao, wachawi mliochukua hela zao, wale ambao hela zao waga zinapotea, wale ambao hela zao hazionekani, mishahara yao haionekani, hela zao hazionekani. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Ninaita zile shilingi 10,000 10,000, 10,000 10,000 zilizofungwa, 10,000 10,000 zilizozuiliwa, wale ambao wanaota chenchi chenchi, wanaota koini, wanaota koini, wanaota koini, wale ambao wanaota koini, wanaota koini, wanaota koini, wanaota chenchi chenchi, wanaota wanakusanya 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 chenchi chenchi, wale ambao mishahara yao haifiki mwisho wa mwezi, wale ambao mishahara haifiki mwisho wa mwezi, hela zao hazina utoshelevu. Haya, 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 haya. Power, power of the blood, power of the blood, power of the blood, power, pa, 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 te, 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 pa, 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 to, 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 te, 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 te. Mungu, ninasimama katika nafasi ya ukuhani, ninasimama, sisimami kama, ninasimama katika nafasi ya ukuhani, ninasimama katika nafasi ya uchungaji, kwenye nafasi ya ukuhani, kwenye nafasi ya ukuhani. Wale ambao uchumi wao ni chenchi chenchi, uchumi wao ni mabaki mabaki, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa, hakuna kinachokaa, hela hazifiki mwisho wa mwezi. Mapato ya biashara, mapato ya kazi ya mikono hayafiki mwisho wa mwezi, uchumi wao unapigika, hela hazikai, hela hazikai, hela hazikai, hela hazikai. Mungu wa haki, ni kweli wameokoka, lakini chemchemu imefungwa. Mungu wa haki, wale malaika wako wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita waende kwenye ardhi ambazo ziliinuliwa ibada, uchumi wao ukazuiliwa huko. Damu ya Yesu, nao malaika waende kwenye hizo ardhi. Nasikia, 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 nasikia ardhi yenye kijani kingi, na Mungu ananiambia ardhi, ardhi, ardhi inayopakana na mto, inayopakana na mto, inayopakana na mto. Kuna watu nyumbani kwao ibada zilifanywa kwenye mto, mahali maji yanapotembea, mahali maji yanapoenda, na uchumi wao, sadaka za kuku, sadaka za mbuzi, sadaka za mbuzi ziliachiliwa kwenye mito, ziliachiliwa kwenye mito. Nasikia mto, nasikia mto, nasikia kelele za mto, kelele za maji yanayopita kwenye moto, kelele za maji yanayopita kwenye mto. Wale ambao wanapakana madhabahu za kwao ziliinuliwa ibada huko kwenye mito, nafsi zikawekwa kwenye mito. Oh, wanakosa uhuru wa ibada, wanakosa uhuru wa ibada, wanakosa uhuru wa ibada, wanakosa uhuru wa ibada, wanakosa uhuru wa ibada. Maana palipo na uhuru wa ibada pana ukombozi, palipo na uhuru wa ibada kuna ukombozi. Korobo shataya, damu ya rehema e Bwana iende kwenye mito ya maji, iende kwenye mito ya maji, iende kwenye mito ya maji. Ninaisi hiyo damu, sikuombi kama kukuamuru Mungu, ninaomba kwa moyo wa kikuhani, ninaomba kwa moyo wa kikuhani, ninaomba kwa moyo wa kikuhani, ili miezi mitatu kabla mwaka hujaisha wakuone ukijifunua kwao kwenye kazi za mikono yao. Korobosaka, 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 korobosaka. Hii picha naiona sasa hivi inawakilisha mizimu, inawakilisha mizimu. Sasa unaona mti mrefu sana na umeshamili sana, alafu naona wazee wakichinja ng'ombe, ng'ombe. Na huyu nayemzungumza, siku zote ukipanga utoe sadaka, ndipo uchumi wako unakauka, ndipo uchumi wako unakauka. Huyu nayemzungumza siku zote, ukitaka kutoa sadaka ndipo uchumi wako unakauka.
Na hii vita mama yako alipambana sana. Hii vita mama yako alipambana sana. Na ikiwa kuna kitu ambacho kilifanya mauti kwa mama yako kabla ya wakati, sababu malango ya mizimu alijua akitoa sadaka atamkomboa baba yako, atakomboa nyumba nzima. Sasa kumbe walimuondoa mama, ila Mungu alikuficha wewe, alikuficha wewe na ukakosa haya maarifa. Kwa kuwa wana uhalali, damu ya rehema iende kwenye huo mti, damu ya rehema iende kwenye huo mto. Kwa kuwa wana uhalali, damu ya rehema iende kwenye huo mto, iende kwenye huo mti wa ibada. Damu ya rehema iende kwenye mti wa ibada, damu ya rehema iende kwenye mti wa ibada, damu ya rehema iende kwenye mti wa ibada, damu ya rehema iende kwenye ule mti wa ukoo, iende kwenye ule mti wa ukoo, iende kwenye ule mti wa ukoo. Damu ya rehema iende kwenye ule mti, iende kwenye ule mti. Wananiuliza, huyu ni wa kwetu, ataondokaje? Kuna sadaka ya ng'ombe. Wananikatalia, wananiambia kuna sadaka ya ng'ombe, lakini naona damu ya Yesu Kristo inashuka kwenye huo mti. Walinzi wa madhabahu ya kwenye ule mti wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Alafu naona napokonya hazina yako, napokonya hazina yako, napokonya hazina yako, napokonya hazina yako, napokonya hazina yako. Wako watu watatu hapo wamebakia, mmoja yuko nje, wengine wako ndani, wengine wako ndani. I see the power of the blood. Ninaiachilia damu ya rehema, ninaiachilia damu ya rehema, ninaiachilia damu ya rehema, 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 damu ya rehema. Kule nyuma kuna vita, kule nyuma kuna vita. Ninauona kuna mkono mmoja, maana kwenye huo mti kuna simba, kuna simba. Ninaona roho ya simba, roho ya simba ambayo siku zote inakasirika kinyume na uchumi wako, siku zote inakasirika kinyume na kazi za mikono yako. Ninaona roho ya simba inakimbia, roho ya simba inakimbia, roho ya simba inakimbia, roho ya simba, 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 roho ya simba. Nyosha mkono wako juu wa kulia. Naona kitu cha ajabu sana. Ninaona kitu cha ajabu. Ninaona kitu cha ajabu sana. Ninaona kitu cha ajabu. Rekapasaka. Robo sanda ya manda, naona vitu viwili vya ajabu sana. Rikabashikitia mandara. Ninamwona mtu akiwa amevaa, amekaa, amevaa mavazi. Hawa watu wako wawili wamevaa mavazi yamechakaa sana, alafu analia sana, hali yake ni ngumu. Alafu mwingine namuona amevaa mavazi mazuri, lakini hali yake ni mbaya sana. Alafu ninaona kwenye mti, alafu ninaona nguo nyeusi ikiwa imechakaa, lakini ndani ya hiyo nguo ninaona kuna kitu kizuri kimewekwa. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia hawa watu wanaishi maisha namna hii, wakati kwenye ule mti ambao sadaka zilitolewa kuna hazina zao kubwa, kuna hazina zao kubwa. Na robo baba shata, hiyo damu inatoa hiyo hazina, inatoa hiyo nafsi yenye hazina, nafsi iliyofarakanishwa na hazina. Unatoka, unatoka, unatoka kwa damu ya rehema, unatoka kwa damu ya rehema, unatoka kwa damu ya rehema, unatoka, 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 unatoka. Mizimu ya upande wa mama, leave the people of God. Leave the people of God. Leave the people of God. Wamekuruhusu uokoke, lakini wamekuzuia kwenye uhuru wako wa ibada.
Ili umwinulie Mungu ibada kwa sadaka, lazima njia zako za uchumi zikae sawa. Wakati mwingine Mungu alikubariki mara moja ili utoe sadaka ya kuvuka huo mstari, lakini shida zikakukamata ukasema nitatoa siku nyingine. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho na wao wakakushikilia hapo, na wao wakakushikilia hapo. Hakuna kitu adui anakiogopa kama moyo wa ibada ambao umefungwa kwa sadaka. Na mimi kwa mamlaka nilionayo, hao ambao majibu yao yamezuiliwa kwenye ibada zao, adui alikamata uchumi wao ili waikose hiyo njia kupitia kwa bana wasitoe sadaka zao. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaona nafasi ya mtu kwenye uchumi, alafu naona nyuki wanaenda kwenye hiyo nafasi. Na kuzimu wakitumiaga nyuki ni mashambulizi yao ya mwisho, ndiyo silaha yao ya mwisho. Wanajua wakiuma, wakishambuliwa kwa wingi, kwa sababu wako wingi, you are done, wamekumaliza, wamekumaliza. Lakini leo mimi nageuza hao nyuki wao kuwa asali yako, kuwa asali yako. Waliotumiwa mashambulizi madogo madogo lakini ni mengi, madogo madogo lakini ni mengi, madogo madogo lakini ni mengi, mashambulizi ni madogo madogo lakini ni mengi. Ninasimama mahali palipobomoka katika nafasi yangu ya ukuhani, hayo makombora walioyaachilia kwa taswira ya nyuki, kwa taswira ya nyuki, kwa taswira ya nyuki, yatoke sasa, yatoke sasa, yatoke sasa. Unaituangalia ukiwa nyumbani, chochote kilichokava uchumi wako kwa kuharibu uhusiano wako na Mungu, kwa kuzuia ibada zako, kwa kuzuia sadaka zako, kwa uzito kuwekwa kwenye sadaka, ninakufungua leo, ninakukomboa leo, ninakufungua leo, ninakukomboa leo. Efata, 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 funguka, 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 funguka. I set you free, I set you free, I set you free, I set you free. Sema katika jina la Yesu, nafasi yangu yoyote ile ya kiuchumi niliyofarakanishwa nayo, niliyotengwa nayo na watu wangu wa karibu, kwa wao kuinua ibada zenye ubatili ndani yake, iwe ni ndugu zangu, iwe ni marafiki zangu, waliwahi nyota yangu. Weka huo mkono wa kulia hapo kwenye sadaka, kwenye paji lako la uso. Kuna watu hawana identity, hawana vitambulisho. Ona tu, wengine tu kushika mkono hapo tayari vita imetokea. Tayari vita imetokea. Tayari vita. Huo mkono una moto, hiyo sadaka ina moto. Sema kwa damu ya Yesu, popote, mahali popote, mahali popote, nasema popote walikoinuka kupitia baraka, neema iliyoko kwenye paji langu la uso, wao wanaita nyota, waliochukua cha kwangu kikapandwa kwao, kwangu wakaacha giza, kwangu wakaacha giza, kwangu wakaacha giza, wakaacha giza, nuru ikaondoka. Wamenufaika wao miaka yote, wameinuka wao siku zote, nyakati zote, lakini mimi nimeshuka, mimi nimeanguka. Sema leo, ushukuriwe Yesu uliyekufa. Ile nguvu ya damu yako ya mauti iwafate huko, vya kwangu virudi, neema yangu irudi, neema yangu irudi. Tulia tu kimya. Kuna watu damu ya Yesu, damu ya sadaka, damu ya ibada inasafisha mapaji yao ya uso, Inasafisha mapaji yao ya uso, mapaji ya uso, mapaji ya uso, mapaji ya uso, mapaji ya uso. Ziko wapi zile nyota zao? Ziko wapi zile nyota zao? Nyota za kwenye ajira, nyota za watu kuwa viongozi, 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 nyota za biashara za watu kuwa viongozi. Wako wapi viongozi waliokaushiwa kibali, walioondolewa vibali, walioondolewa vibali? Wako wapi wanawake waliowekewa uongozi ndani yao? Wako wapi wanaume waliowekewa uongozi ndani yao? Vibali vikakaushwa, vibali vikakaushwa. Yeah, takasika, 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 takasika. Kilichokaa kwenye paji la uso kiondoke, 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 kiondoke. Baba, baba, baba. Oh, kuna watu wanatakiwa walete mema kwako. Kuna watu wanatakiwa walete baraka kwako. Kuna watu wanatakiwa walete mema, walete kazi, walete biashara, walete ajira. Kuna mtu anatakiwa ataje jina lako mahali. Oh, rabashata ramanda. Kuna mtu anatakiwa akuzungumzie mahali ili CV yako iitwe, ili upate nafasi kubwa kuliko uliko sasa. Kuna mtu anatakiwa uteuliwe mahali, lakini walikimbia wakakuziba, wakakufunika uso wako. Lakini mimi natamka leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu aliyoko mama bashata, huo uso utakasike, huo uso utakasike, huo uso utakasike, huo uso uwe huru, huo uso uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Sema kila kilicho haki yangu katika mwaka huu wa 2022 kije mikononi mwangu, kije mikononi mwangu, kije mikononi mwangu, kije mikononi mwangu. Mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila kinachoitwa haki. Maana katika sadaka kuna haki, katika sadaka kuna sauti, katika sadaka kuna uhakika, katika sadaka kuna uhusiano. Kila cha kwangu kirejeshwe, kikaongezeke. Nisikilizeni mnaoteseka maofisini, mnaoteseka kwenye biashara, kwenye siasa, mahali popote. Ondoka na neno langu hili ambalo Mungu amenipa nikutamkie. Mungu akuangazie nuru. Kila aliye kinyume na wewe kwa chuki, kila aliye kinyume na wewe kwa chuki, kwa fitina, Mungu amuondoe. Popote alipoinua maneno ili wewe ufedheheshwe, uzalilishwe, Mungu wa haki akayaweke maneno hayo mezani, walioambiwa wakaone ubora ulioko ndani yako. Mungu akubariki sana. I bless you in the name of Jesus. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, baraka zako hizi ziidhinishwe na ardhi. Ardhi yoyote utakayokanyaga haitakunyima mema. Ardhi yoyote utakayokanyaga haitakunyima mema. Kuna watu Mungu anakupa connection na mataifa ya nje, mataifa ya Afrika watakutafuta. I expose your name. Ninalifunua jina lako, ninalifunua jina lako. Wacha watu wa mataifa ya nje wakakufuate. Opportunities zije kwako, fursa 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 zije kwako. Ongezeko ndio hilo, fursa zije kwako.